Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro Online TV pamoja na washirika wenza ambao ni Darsa TV. Kwa pamoja anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miezi kadhaa sasa tumekuwa tukikuletea simulizi ya kuelekea mwisho wa reli Kigoma, lakini daktari hupenda mwenyewe kusema mwanzo wa reli Kigoma, ambapo ndipo unapopatikana mti mkuu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mti mkuu huu unapatikana sehemu mbili tu nchini Tanzania, Kigoma na Pemba, marashi ya karafuu. Tuko hapa sasa, tumelikita hapa, tumefika hapa. Yote kwa yote, tunashukuru wadhamini wakuu kabisa wa safari yetu, wadhamini wa kipindi hiki cha Tiba na Afya, nikiwazungumzia Kabongo Power ambao wao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Lakini pia nashukuru na wenzangu crew nzima Mtoro TV ambao tuko hapa, sanjari na Darsa TV kwa pamoja ambao tuko hapa. Kipindi ni Tiba na Afya. Dokta, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kigoma bado tunaendelea kufanya mambo yetu yaliyotuleta huku, na Kabongo Power wakiwa wanatudhamini katika safari yetu, lakini pia hapa ambapo tumefikia mpaka kulipata gome halisi hili la mti mkuu.
Sahihi kabisa. Mashaallah. La mti sahihi.
Karibu dokta, uwanja ni wako.
Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, lengo na makusudio ya kufika hapa katika mti mkuu katika mkoa wa Kigoma, katika mapoli ambayo yanapatikana miti mikuu kwa wingi. Lengo kubwa ni kwamba kuna watu wamedanganywa mitandaoni, wanaambiwa mti mkuu unapatikana Iringa, tena kwa mzee Malagarasi. Huo ni uongo. Hao wanaokuambia hivyo, sisi ndio tumewafundisha na tukawapeleka Kariakoo, sehemu unapopatikana mti mkuu, tena Gome. Sasa sisi tumekuja kukuonyesheni mti halisi. Huu ndio mti halisi, na mnaona hapa tumekaa juu ya magogo ya mti mkuu. Huu ndio mti mkuu kama unavyoona gogo hili ni gome ambalo tumeshalibangua, na haya ni magogo ya mti mkuu ambapo huwa yanatumika kwa njia mbalimbali.
Gome na kuu.
Wengine wanatengenezea mbao, wanapasulia mbao, wengine wanatengenezea mikaa, wengine wanatengenezea kuni, wengine wanatengenezea wigo wa ua na kadhalika. Lakini kwa sisi lengo na makusudio tumekuja huku ili tukuelimishe mti mkuu ni upi, ndio huu hapa na magogo yake ndio haya hapa, na pia tutakuonyesha na mti wenyewe na majani yake, na unapatikana sehemu mbili Tanzania nzima. Asikudanganye mtu, nifahamu vizuri, asikudanganye mtu. Huu mti haupatikani Iringa, huu mti unapatikana Kigoma na Pemba. Na huu mti ili ujue vizuri, majani yake yanakuwa na ngazi nne. Kwa wewe ambao unawadanganya watu kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, nikujuze tena kwa sababu nilikufundisha mwezi wa Ramadhani na nikuongezee tena kukufundisha. Huu mti majani yake yanakuwa na ngazi nne. Kwa hiyo hata ukiendelea kuwadanganya, wadanganye pia na hilo.
Huu mti majani yake una ngazi nne, nabakia kusema hivyo, sikwambii ngazi nne hizo kutoka kulia kwenda kushoto ama kushoto kwenda kulia kama dokta ambavyo amezungumza. Na leo tukiuzungumzia mti mkuu ambao ndio wenyewe ulotuleta hapa Kigoma, mwisho wa reli ama mwanzo wa reli. Dokta, leo nataka tuzungumzie vitu viwili.
Sahihi.
Mti mkuu huu unamtibu vipi mtoto mchanga ama mtoto mdogo, lakini pia unamtibu vipi mtu mwenye maradhi sugu?
Sahihi.
Nataka tuzungumzie mambo mawili tu hayo.
Okay. Ndugu zangu, nitakuelekezeni namna ya kuchanganya mti mkuu, kwa sababu wengine wanawaficha ficha. Sasa mimi kawaida yangu huwa naweka wazi, japo wengine wanakereka kwamba wewe usizungumzie mti mkuu, wewe zungumzia ngaka. Ngaka ndiyo inakufaa uzungumzie ngaka. Ngaka kama ngaka, inshallah.
Mtu anakuwekea masharti, mtu anakuwekea masharti.
Inshallah ngaka tutaenda kuwaonyesha ngaka ni ipi.
Mti wenyewe.
Kama vile mnavyoona ngaka imeshika wigo mkubwa kwa upande wa matibabu ya kuwatibia wagonjwa wengi. Tutaenda kukuonyesheni kwamba hii ndio ngaka. Sawa? Sasa leo tunadili na nini? Na mti mkuu. Utauchanganya vipi mti mkuu?
Mm.
Mti mkuu kwanza unatibu maradhi mengi mno, tena sugu. Huyu anayekudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, nilimfundisha na kumwelekeza kwamba ukichukua mti mkuu
Mm.
ukachukua na mjafari, ukachukua na kisaka uchawi, halafu ukachukua na mkunju.
Mm. Naam. Mm.
Unaandika nani mtazamaji?
Naandika.
Yeah. Pia uchukue na mkanda chuma. Ukipata mkanda chuma itakuwa bora zaidi. Ukikosa mkanda chuma unaweza kuweka hata mtopetope poli.
Mm.
Weka na mwingajini. Ukishaweka na mwingajini, kama utapata na mwinula ambao sisi tunaita kivumbasi, itakuwa aula. Huu utaweka kiasi kidogo. Ukishaweka kiasi kidogo, weka kwenye maziwa, yani maziwa yawe kama yale freshi, ujazo kama wa robo lita au nusu lita.
Ya ng'ombe yale.
Chota kijiko kimoja, tia mle, koroga, tia manuizi, afu changanya na maji ujazo kama wa lita 10 au lita 20.
Mm.
Alafu nendo kaoge hayo matatizo yalikuwa na kusibu, mashetani, mikosi, balaa. Huyo tuna anayekudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Hivyo ndivyo tulivyomfundisha. Baada ya kuwa tumemfundisha hivyo, akawa ametukana. Yaani akasema sisi hatujamfundisha, kwamba amefundishwa na marehemu, bimaana amefundishwa na maiti. Huyo maiti mwenyewe alikuwa anaishi Iringa. Wapi na wapi Iringa na Kigoma. Mimi asili yangu ni mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo nakutanabaisheni na kufahamisheni, huyo anakudanganyeni kwamba amefundishwa na maiti. Hajafundishwa na maiti, mimi ndio nimemfundisha. Aseme ukweli, asiwadanganyeni. Utajitibieje sasa kwa maradhi mengine yaliyokuwa ni sugu na yameshindikana?
Mm.
Taelezea jambo la kuua uchawi, kwa sababu katika majina ya huu mti mkuu una jina lingine unaitwa kitota kikuu.
Kitota kikuu.
Yani bimaana kiua uchawi kikubwa au kikuu.
Mm.
Hakuna dawa inayoshinda hii kwa kuua uchawi, hakuna, haijawahi kutokea. Ukitaka kulijua hilo, unachukua hili gome lisage upate unga. Ukishapata unga, chukua na dawa moja nimekuelekeza. Kwa sisi huku mkoa wa Kigoma huwa tunaita mnazi. Changanya na chumvi ya mawe. Ukishachanganya na chumvi ya mawe, choma.
Dokta, hapa kwenye huu mnazi huu ule unaotoa madafu na nazi za
Ndio. Kuna mnazi asili yake ni pwani na kuna mnazi asili yake ni bara.
naam. Sawa sawa.
Huu mnazi ambao asili yake ni bara unatoa matunda fulani hivi yanakuwa na harufu nzuri. Na huu mnazi asili yake ni pwani unatoa madafu ambao watu baadaye inageuka inakuwa nazi.
Madafu na nazi zenyewe. Na
Sasa tunaozungumzia ni ule mnazi ambao asili yake ni wapi?
bara.
Ni bara. Japo na pwani unapatikana baadhi ya maeneo. Kwa maeneo mengine huwa unaita mbura.
Mm.
Ukisema hivyo mbura kwa pwani utakuwa umeshaufahamu.
Mm.
Sasa ukishachanganya hivyo ni kuongezee zaidi, kwa sababu hii dawa hiyo ina nguvu sana. Kuna dawa inaitwa mputika kwa watu wa Tabora, kwa sisi tunaita kavuma au kamena. Umeshaona? Alafu kuna dawa ambayo kwa Tabora wanaita mvutamvura. Sawa? Kwa watu wa Morogoro, ile njia kama unaenda Matombo au unapitiliza pia unaenda mpaka Kisaki, umeona? Au Mlilingwa kule, wenyewe kule huwa wanaita mnyegera. Kwa sisi mkoa wa Kigoma tunaita msange hiyo dawa. Ukizichanganya hizi, subhanallah, subhanallah, ni mchawi gani atakuwa na uchawi usiuue?
Mtazamaji wa Mtoro TV pamoja na washirika wenzetu Darasa TV, huu ndio mti mkuu ambao unauona hapa, na sisi hupenda kukuonyesha wewe kwa vitendo. Dokta hataki akutibu tu bila mwenyewe kuweza kujitibu. Jitibu mwenyewe kwanza. Ukishindwa mpigie simu dokta kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Safari yetu ya kutoka Dar es Salaam katikati ya jiji la lawama kuja huku mwisho wa reli Kigoma, tukisaniwa na Kabongo Power ambao ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki. Sanjari na Mtoro TV, tuko na washirika wenzetu hapa Darasa TV kwa pamoja. Tumefika hapa na tunakuletea miti tiba na tabia zake. Kipindi ni Tiba na Afya. Dokta, kwa kumalizia, watoto wanatibiwaje na mti mkuu?
Naam. Hilo swali uliniuliza mwanzo nikasija kujibu kwa sababu nilikuwa nataka nilifanye ile la mwisho.
Naam. Taibu, ndio tunaelekea mwishoni.
Sahihi. Kwa upande wa watoto, chukua huu mti mkuu.
Mm. Naam.
Sawa, hata akiwa mtoto mchanga.
Sawa.
Ukishachukua mti mkuu ukaponda ponda, chukua na dawa nyingine ambao wengine wanaita liogaimba, wengine huwa wanaita mkanda chuma.
Mm.
Vichanganye pamoja. Vishakuwa dawa mbili. Chukua na chumvi ya mawe, ponda ponda, mix pamoja. Tia katika mafuta ya nazi, yale mafuta ya nazi ambayo mtoto mchanga anaweza kupakaliwa.
Mm.
Ukishavichanganya hivyo, Hebu mpakae mtoto mchanga, usimfunge yale madude, yale madude meusi yale ambao wanatia mvuje mavi ya
Mm. Mm. Wanaita GPS zile, GPS zile.
zile wanaziita nani, bima.
Eh.
Yani amemkatia bima ima ya miaka 2 3, sawa.
Mm.
Kwa ukishampaka mtoto, mchawi yoyote akija kumshika, kwa sababu wachawi huwa wanapenda kuwatumia watoto. Mtoto akishakubali ule uchawi kwa mtoto, basi hata ukubwani hawezi kuukataa.
Mm.
Kwa akishakuja kumshika, sawa, akishakuja kumshika na kama amekuja vile na mambo yake ya kichawi, bi maana yule mchawi atapigwa shoti, ataenda kuugua mpaka kufa.
Mm.
Sawa? Na njia nyingine ambayo ni nyepesi zaidi, chukua huu mti mkuu, saga upate unga. Ukishapata unga, hina nadhani unaifahamu.
Naam.
Chukua majani ya hina, ponda ponda. Ukishaponda ponda, basi kamulia na limao, tengeneze iwe hina ya kupaka hivi.
Mm.
Paka katika nyayo za miguu za mtoto mchanga.
Ndio.
Hapo umemwepushia hasadi, vijicho, gele, maya, kiasi kwamba mtu yote akimkusudia ubaya, ule ubaya unarudi kule ulikotoka.
Mm.
Umeona? Ndio maana nikaa nimeeleweka kwamba kwa hili la watoto nilielezee huku mwisho.
Hii mtazamaji, chukua hiyo, akiwa dokta anahitimisha hivyo. Ziara ilikuwa takriban ya mwezi mzima tukiwa pale Dodoma, lakini sasa tumehama, tuko Kigoma huku, na huku biidhnillah tunaweza tukachukua hata mwezi na nusu tuko hapa. Na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu kuwa hapa porini, tunaleta miti dawa na miti tiba, na mara tu baada ya kumaliza maelezo ya gome hili, bado mambo ni mengi mno, bado huu mti una tiba nyingi, bado majani yake, lakini yote haya utajua kupitia hapa Mtoro TV pamoja na washirika wenzetu Darasa TV. Nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo hadi mwisho. Wadhamini wakuu wa kipindi hiki ni Kabongo Power ambao wao wametuwezesha sisi kufika hapa. Crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa kwa pamoja, lakini bila kuwasahau wenzetu washirika wenzetu Darasa TV kwa pamoja. Mwenzangu hapa ambaye anafanya naye kipindi ni Dr. Mtabibu Dr. Omar Bihizi, tukiwa tuko pamoja katika pori hili ambalo kwa hakika hali halisi inakuonyesha tuko porini kweli. Hatuko Kigamboni bwana. Sisi tuko Kigoma, mwisho wa reli huku, ambapo ndio tunakuletea mfululizo wa vipindi hivi vya tiba na afya kupitia miti tiba na tabia zake. Kutokea hapa, mimi ni mwenzio Jemedari Sheikh bin Mungia, nikutakia uangalizi ulio mwema. Usahau kusubscribe, kulike na kushare. Bila.